Kaka, Uncle Patel hapo zamani kabla hajaitwa Uncle Patel alikuwa tu kijana wa mtaani, kijana maskini ambaye alidharauliwa sana na watu, alidharauliwa sana. Babake Uncle Patel alikuwa mlevi wa kupindukia. Mamake Uncle Patel aliumia sana, aliteseka kumlea Uncle Patel akiwa mdogo. Siku moja, alafu babake Uncle Patel alikuja akiwa mlevi, akampiga mamake Patel, huku Patel akiwa mtoto mdogo akitazama babake akimpiga mamake. Tangu siku hiyo kuna kitu kilibadilika ndani ya Patel. Kitu gani kilibadilika ndani ya Uncle Patel? Moyo wake uligeuka ukawa moyo wa hasira, akawa si yule Patel ambaye alikuwa anajulikana. Alivyokuwa kijana, alijiunga na kundi la wauni, wakaanza kupiga watu, wakaanza kuibia watu. Kijiji kilibadilika sana. Haikutosha tu hapo, siku moja kuna mtu alijaribu kumtishia Uncle Patel na kumdhalilisha hadharani. Keshoye mtu huyo hakupatikana, alipotea.
Patel!
Ndiyo, Uncle Patel. Hapo ndio alianzia uharibifu, na hapo ndio watu walianza kumwogopa kama Uncle Patel.
Kuna kitu nahitaji kutambua. Uncle Patel yuko peke yake?
Hapana kaka, hapo ndipo mambo yanapokuwa magumu. Uncle Patel hayuko peke yake, kuna Marco, Rosa na Beka. Hao watu hawana huruma, hao watu ni wakatili. Jambo lao ni moja tu, kumlinda Uncle Patel na kufuata amri zake, kufanya kile kitu ambacho Uncle Patel anahitaji wafanye. Hilo ndio kazi yao.
Kwani hakuna aliyewahi kujaribu kumpinga Uncle Patel?
Alikuwepo, kulikuwepo na mtu aliyeitwa Kamanda. Kamanda hakuwa mtu anayeogopa mtu yeyote. Kamanda alikuwa mtu jasiri sana. Kamanda siku moja alisimama kwa soko na akasema kwamba siku ya leo nitamkomesha Uncle Patel. Alafu
Alafu
usiku hiyo kamanda aliondoka na kwenda kumtafuta Uncle Patel. Hadi wa leo tunavyoongea, kamanda hakuwahi rudi. Kuna wale ambao wanaamini kwamba kamanda aliuawa. Kuna wale ambao wanaamini kwamba kamanda aliteswa hadi akapotezwa, lakini yote tisa, anayejua ukweli ni mtu mmoja pekee,
Nani anayejua ukweli alipo kamanda?
Uncle Patel.